Ketengetab kalosunet. Chorister.
Sifa zikurudie Baba Mwenyezi Mungu. Asante, tumeona miale ya jua kudhihirisha kwamba u pamoja nasi. Baba wetu, sasa hivi tumejikabidhi kwako, utuongoze. Uwepo wa Roho wako Mtakatifu atutafsirie kila jambo. Tumeomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen.
Nawasalimia tena, hamjambo? Hamjambo tena. Kainenyu ko Leonard Kipchirchir. Nitachukua mahubiri ya watoto. Tuamini tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu ishiye pahali pa juu, niko mbele ya watu wako, nitumie kama chombo, yote nitakayosema yatoke kwako. Naomba nikiamini. Amen. Alen sermon nebo lagok ko kamwa kole choosing the right thing. Ko kakimwa kele tuguk ko ata inye? So kotko mi ne right komi nelyan? Ne wrong. Ako kokimwa kora kele nikelewen kotindo consequences. Amache kesomanen kitabut noton nebo Kalewenoik, the book of Proverbs chapter 3 verse 6. Proverbs chapter 3 verse 6. Yote amepata, naweza kuisoma.
Ng'any inendet en ortinwekuk tugul, sikolitit ortinwekuk.
That say you acknowledge him and he will direct your path. Kuna story moja ya kale kimiten tany nekitam kobendi safari rally. Ko kikikochin direction, kikikochi nee? Kikikochin direction. Sasa kale ko ki biik chekikete ko ki chumbek ako kingen biik kole chumbek kotindo nee? Tindo rabisiek is. Kale kwo chito agenge. Kale ko kikibune Eldoret. Kale ko kimi bakoyot nekiboru kole wendi Eldoret ireu, kole wendi ano inye? Ako en oraniton ko kikas ortinwek. Kong'et biik chorik wakaenda kwa hii njia panda ak kowis kobor konde direction nekawendi Eldoret, konde direction somok. Kikait karit koboru kole wendi Eldoret. Koker kora kowendi Eldoret. Ireu kowendi ano kora? Eldoret. Ako kabor kokerkeit. Koit karisiek. Ale koit karisiek. Ko amun kisindonikei, ko kimoche sikosmashanen karisiek chuton chorik chuton. Ko niking'om ko kiboisien location. Ko location akot ndakichechini kiwis direction nemoyoton koboru kit nemoyoton? Moboru is. Ko kerkei ak ine ak yon ingen ile bo iman kiit ak kondoinunen oindet anan tesentai ak kong'alin ak koborun kole bune ireu. Ko yon itinye mabet ibete. Ko sikobit Kenamdengei mapit noton nebo Jeiso. Ako mapit niton komamwoe lembech. Mamuch kobetech. Akot ndanyone setani ak kowelel, ko mapit noton nebo Jehova kolyonen inye? Kotononi. So ongesom Jehova sikobit koborwech oret noton nebo man. Ko yon kakibetye, much kakiit kikobesyo en oret. Keteb nee? Keteb direction. Keteben ng'o? Kiteben Jeiso. Alen sikoberurok Jehova. God bless you.
Kulia, salimia ambaye umeketi pamoja naye. Wengine uketi tu, hautaki kujua huyu ambaye yuko upande huu. Ni vizuri kujuana na kuweza kujuliana hali. Amina. Asante. Nataka kuchukua nafasi kumshukuru Mungu tena siku ya leo. Leo tarehe 12 mwezi huu, mwezi ni wa 8. Siku zinaendelea kuyoyoma, siku za makambi. Ni wangapi leo ni siku yao ya kwanza kuingia hapa kwa sababu ya makambi? Inua tu mkono, inua kama ni siku yako ya kwanza kuingia leo. Kumaanisha tulikuwa wote jana, hata wewe unaona huku inua na huko. Wangapi ni siku yao ya kwanza? Haya, karibu. Karibu sana. Karibu sana, tuko pamoja na Mungu akujalie neema tunapoendelea kwa pamoja. Wacha nichukue nafasi wale labda wanijui, labda mmoja ama wawili, lakini najua kwa majina ni Pastor Edward Mbera. Pastor Edward Mbera. Nimeshukuru nimekuwa hapa tangu hapa siku ya kwanza hadi wakati. Kwa hivyo nawaambia karibuni, watu ambao tugul. Mkae miguuni pa Yesu, Yesu azungumze nawe. Mimi nimetumwa kama chombo, na wewe lako ni kuangalia, je, chombo hiki kimetumwa na nini? Nimeshukuru sana kwa sababu ya watoto ambao wameimba kwaya nzuri ambayo imetoka hapa. Wote wamekuwa na ujumbe. Sijui kama ulipata ujumbe huo. Huo wimbo ambao umeisha saa hii unasema kwamba Bwana nishike mkono niweze kufika katika mji ule. Kuna wengine hawakusikia ujumbe huo hata kidogo. Walikuwa wanaangalia jinsi watu wanavyofanya mikono hivi, lakini hawakusikia ujumbe. Na watoto ambao waliimba hapa, mlisikia? Nani anaweza kumbuka alikuwa anasema nini? Tumefika nyakati za mwisho na Yesu karibu arudi. Huo ndio ujumbe watoto walikuwa nao. Nilikuwa naona wengine wanaangalia tu watoto, wanaangalia jinsi watoto wanavyofanya huko mbele, lakini hawasikii ujumbe. Ujumbe huja kupitia kwa njia kama hiyo. Kwa hivyo karibuni sana katika siku ya leo. Mungu anakupenda mpendwa. Umefanya kitu cha dhamana tena kizuri sana kuja leo hapa tukongamane kwa pamoja, Mungu azungumze pamoja nasi. Napenda watoto wenu hapa huwa hawapigi kelele. Wametulia kabisa. Watoto, hello. You are good children. Niliona jana mlikuwa wazuri kabisa. Si hata leo mtakuwa wazuri kabisa. Very good. Mnafikiria nini saa hii? Huyu pastor ameongea nini? Hata mimi nashangaa nitasema nini. Sijui niseme nini. Ninakukaribisha tu, kaa miguuni pa Yesu. Amina. Ukweli wa mambo ni kwamba tumefika nyakati za mwisho. Ni wakati ambapo sasa watu wa Mwenyezi Mungu wanastahili kuwa imara na kuwa ready for anything. Uwe ready for anything. Anything can happen anytime, anywhere, anyhow. Kama jinsi ilivyokuwa wakati wa corona. Watu walikuwa vizuri, wamekaa vizuri, wengine wamelipa karo yote ya shule, wengine wamejipamba wakiongoja. Siku moja kukapambazuka tu. Wanafunzi wote walio shuleni warudi nyumbani. Walio kwenye chuo kikuu warudi. Wote walio kazini rudini nyumbani. Tukafungiwa nje mwaka mzima. Watoto wetu tukakaa na wao 1 year nyumbani. Huyu pasta hapa hakuweza kubatiza mtu 1 year kwa sababu tulikuwa tumefika mahali. Lakini Mungu wetu wa rehema akasema hebu acha niwape nafasi nyingine tuone. Kama hukuwa na habari, ni nafasi Mwenyezi Mungu alitupa. Mtu mwenye hapa ajipange kabla ya kushikwa. Mungu wetu hutafuta mbinu ya kuweza kutubembeleza, kwa sababu anapotuangalia anaona sisi hatustahili. Mahangaiko yamekuwa mengi, magonjwa ya kila namna yametusumbua. Hata sasa hivi leo nimekuwa nikiombea watu wagonjwa, wengi wako hospitalini, wengine hawakuja hata makambi kwa sababu ya magonjwa. Na Kuna wengine hapa wamekuja tu kwa sababu ni wagonjwa, lakini wamekuja. Magonjwa yatakuwepo nyakati za mwisho, Biblia yasema. Mahangaiko yatazidi katika familia. Watu wengi wanaishi kwa familia kwa sababu ya taabu, hawasikizani. Mama anajaribu kuunganisha, havishikamani kabisa. Baba anajaribu kuunganisha mke, mke anajaribu kuunganisha mzee, wazazi wanajaribu kuunganisha watoto. Hizo ndizo nyakati za mwisho. Hata Biblia ilisema hivyo. Nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, nyakati ngumu. Kitabu cha Timotheo pili 3 ukisoma mstari wa kwanza kuendelea, itakuwa nyakati za hatari. Uchumi utaharibika. Uchumi umeharibika, wengine wameshindwa mahali pa kuelekea, mpaka wengine wameamua hata waende kuwa wezi. Enda Nairobi uone mambo ambayo yanayoendelea. Unanyang'anywa mchana mchana watu wakiona. Kwa sababu watu wanapotazama mfuko inahitaji. Kwa hivyo watu wanatafuta mbinu zote kutafuta pesa. Uchumi umeharibika, hata wengine wamejikuta kwa madeni. Hapa watu wa Mungu wazuri wako kwa madeni. Hata sasa nimetaja jina deni, wengine wamesikia damu inaruka. Deni imewaumiza watu wa Mungu nyakati za mwisho. Sasa niko hapa tumuite yule aliyetuumba na akatuweka hapa. Tumwambie, Mwenyezi Mungu, tuko miguuni pako. Tupiganie vita hivi. Tunapotazama kushoto kulia tunaona giza. Lakini kwa sababu wewe ni nuru, tumekuja Baba Mungu, utusaidie na utunusuru. Amina. Sijui wewe unapitia gani hiyo ambayo nimetaja. Je, ni magonjwa? Je, ni familia? Ama ni uchumi umekuharibikia? Yesu, sikia maombi yetu siku ya leo. Tarehe 12 mwezi wa ngapi? Mungu atende jambo. Nataka niingie kwa maombi. Wewe jisalimishe kwa Yesu, Yesu akutendee jambo la ajabu. Tunaomba. Ee Mwenyezi Mungu, ukatambua ya kwamba tunapokuwa katika dunia hii tutapitia mambo makubwa, haswa nyakati hizi tunapokuwa tukifika karibu na kilele. Lakini kwa sababu ukatupa nusuru ya kwamba tuweze kukuomba, hilo ndilo tunalolitenda sasa hivi. Mungu, mpendwa huyu ambaye amejitoa akakuja hapa, Baba Mwenyezi Mungu awe na amani ndani ya roho, msuluhishie jambo linalomsumbua. Wale ambao wamesumbuka kwa sababu ya magonjwa, kuna baadhi yetu ambao ni wagonjwa hapa, kuna wengine ambao wako na wagonjwa pale nyumbani, hata wengine katika hospitali. Ee Mungu, pigania mpendwa huyu aweze kuwa na amani yako. Kuna huyu ambaye amesumbuka kwa sababu ya amani kutoweka nyumbani, amejaribu kusuluhisha, ameshindwa. Watoto wamekuwa sugu, wazee wamekuwa sugu, wamama wamekuwa sugu, hata majirani, hata mule kazini mambo yamekuwa magumu. Tumekuja kwako tukikulilia Baba Mwenyezi Mungu, asante. Uchumi umeharibika, hata wengine wamejikuta kwenye madeni, wanapotazama mbele wanaona giza tupu. Ee Mungu, inua mkono wako siku ya leo, mpendwa huyu aseme asante kwa sababu uliweza kumwezesha akaweza kufika hapa. Tuunganishe sisi wote Mungu, tukiwa chini ya mbawa zako, zungumza nasi upendavyo. Tumeomba tukiamini katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amina. Mimi naamini kwa maombi. Maombi haya wengine watashangaa jinsi yatakavyojibiwa. Wewe tulia tu miguuni pa Yesu, mwambie Yesu, mimi nimejiweka kwako. Mungu anatupapasa papasa. Nataka utasikiza wimbo wangu huu. Mungu anajaribu mbinu zote kuhakikisha kwamba hata mtu mmoja asipotee. Anatumia mbinu gani? Anaweza tumia watoto. Hawa watoto wanaimba hapa, kumbe ni shetani anatafuta kukuleta karibu naye. Anaweza kutumia nyimbo. Wimbo kama huu mtamu nakwambia kwamba kuna mahali pazuri bado panakuja. Akasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnapomwamini Mungu niaminini nami, maana ninaenda kuandalia mahali, baada ya kuandalia mahali nitarudi tena. Haleluya. Wimbo unatoa ujumbe. Anaweza tumia watoto, anaweza tumia mtu ambaye unadharau. Mungu anatafuta mbinu. Haya, pia anaweza tafuta mbinu ya kukuletea vitabu vya kila namna. Angalia huko nyuma, Amepabisha vitabu kila namna kukubembeleza aone kama unaweza pata njia ya kumpata Yesu. Mahangaiko haya ambayo ametusumbua, ameleta mtumishi wa Mungu, vitabu vimekaa pale. Sasa unataka afanye namna gani? Mungu amekuletea mpaka kwa nyumba ndani, mahali ambapo unaketi. Basi wakati mwingine anaweza kukuletea mhubiri. Wahubiri wamekuja hapa wengi, wengine warefu kama twiga, wengine wafupi kama kanyundo, wengine wanono kama, wengine wembamba kama, wote kila namna. Amewaletea Wakalenjin wengi wamekuja hapa, Wanandi wamekuja hapa, sijui kama mzungu ameshaikuja hapa. Halo, Wajaluo wameshaikuja hapa. Leo ameamua kuleta huyu hapa azungumze Kiswahili, at least aone kama labda Kikale kimekuwa kigumu kwenu, sasa uzungumze Kiswahili. Mimi niko hapa kama chombo, Mungu akutumie na akuinue. Amina. Sikiza wimbo huu. Bwana anapapasa papasa, na ukikataa kusikia anakuacha. Sikia hapa, huu wimbo sitaki uende hivyo. Anasema kwamba Mwenyezi Mungu anakupapasa papasa, ukikataa kusikia analeta wengine wanachukua nafasi yako na anakuacha kwa sababu amemaliza kazi yake. Sikia wimbo huu.
Kuhakikisha kwamba mtoto wake asipotee. Atajaribu kutubembeleza kupitia kwa staili zote zile. Hata wewe unaona amejaribu. Hata kukuweka hai leo ni miujiza. Hata huyu anayezungumza hapa, mimi singekuwa hai ukweli. Lakini Mwenyezi Mungu akasema kuna kasehemu kamebaki. Labda aliniweka hai ili nizungumze siku ya leo tarehe 12. Labda singekuwa hai. Na akajua kwamba atakuconnect mimi na wewe ili uweze kupata ujumbe kupitia kwa lugha ya Kiswahili. Halo? Ambia Mwenyezi Mungu asante. Asante Mungu. Siku ile nilikuwa mgonjwa ningekufa kama nani, lakini mimi niko hai sasa. Siku moja nilikuwa na ajali, lakini wengine wakafa, mimi niko hai. Wewe ukawa mgonjwa malaria, ukapona malaria, mwingine akawa mgonjwa malaria akaenda, wewe uko hai, uoni? Labda Mwenyezi Mungu anakupapasa papasa aone kama unaweza kutoa kitu. Kitu gani? Moyo wako kwake. Hataki kitu chochote. Hataki mali yako. Mali yote, dunia yote ni yake, na anataka nini kwako? One, again kitu. Roho yako anaitaka. Amina. Ndio sababu ametutengea siku ya leo ili tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Mungu, asante kwa sababu wewe unafanya kazi mpaka saa ya mwisho. Wale ambao wamekuwa hapa tangu siku ya kwanza, haya ni nini iko hapa ndani? Begi. Inaitwa begi. Haya maji, wale ambao wamekuwa hapa tangu siku ya kwanza, ni kile nimekuwa nikitumia. Haya maji yako hapo ndani, karibu yajae ama karibu yaishe? Sijapata jibu. Karibu yajae ama karibu yaishe? Uamuzi ni wa the choice is. Ukisema karibu yajae, shauri yako. Ukisema karibu yaishe, shauri yako. Wewe ndio utaamua. Nilipokuwa nikiangalia katika mada haswa ya makambi haya, ni kama ilikuwa inataka watu waweze kuwa come to their senses. Yaani mambo ya kuhubiriwa hata karibu kama ingewezekana ingefika mwisho. Mtu aamue, uende kama unataka kuangamia uangamie, kama unataka kwenda kwa Yesu, sasa ni wakati wa kujisalimisha kwake. Haleluya. Watu wake Mwenyezi Mungu, sasa ni wakati wa kujiandaa. Kama hauko ukifanya kazi, sasa ni wakati wa kufanya. Sio kuongoja uweze kuinuliwa. Sio wakati wa kuweza upate nafasi ya kupewa sifa. Ati mimi sasa ni pastor. Mimi ni pastor, nimeenda kwenye vyuo tofauti tofauti, nina degrees tofauti. Alafu niwe na degree 15 hata kama 16 na kuendelea mbele. Mimi ni uchi bure bila kuwa na Yesu ndani. Uchi. Ukitaka kujua ukweli, angalia wakati wa corona ilipofika. Niliona lecturers wote walienda nyumbani. Watoto wa nasari hawa wanapochekechea wote walienda nyumbani. Wanafunzi ambao wanatembea hivi wako kwenye chuo kikuu wote nyumbani. President wote naye alikuwa anajiweka barakoa. Askari ambaye anayemchunga naye ameweka barakoa. Alafu kila mtu alikuwa ameweka barakoa kumaanisha kwamba tulikuwa tumefika mwisho. Mungu akasema watu they have not seen anything. Let me give them another chance. Hii ndiyo amekupata. Mungu amekupa hiyo chance, acha nikwambie ukweli. Sasa Mungu anajaribu anasema nitaongea lugha gani ya watu wasikie? Nikileta mzungu hapa wataanza kuangalia weupe wake, waanze kuangalia nywele yake jinsi ilivyo refu. Nikileta Mjaluo wataanza kuangalia jinsi anavyoongea Kiswahili kimeharibika haribika. Nikilete mtu yeyote yule wanaangalia hiyo time, lakini hawajajua kwamba mimi natafuta mbinu. Mungu hutafuta mbinu. Angalia jinsi alivyofanya jambo. Leo nataka niangalie katika kitabu kimoja katika Biblia. Hili fungu labda umeshailisoma mara mingi, lakini leo nataka nikuweke wazi uone.
Ilifika wakati mmoja, wakati Mungu alipomuumba binadamu, akamuumba kwa mfano wake na akataka watu wote waweze kumfanana. Lakini dhambi ilipoingia mambo yakaenda hivyo. Mambo yakaenda shangala bangala, jinsi yanaenda. Magonjwa yakaingia, watu sura zikabadilika, tabia zikabadilika, urefu ambao ulikuwa unastahili ikaenda, siku hizi wengine ni bilikimu. Magonjwa yakaingia, yote haya yakaingia. Sasa ikafika mahali hawa binadamu wakaenda too much. Mungu akaanza kusema, na mimi niliumba hawa watu kweli? Mimi niliumba hawa watu kweli? Wamebadilika, wamekaa hata wanyama ni afadhali kidogo. Katika kitabu kile cha Biblia, katika kitabu cha Mwanzo 6 mstari wa 5, sikia jinsi inavyosema.
Inasema kuwa katika kitabu cha Mwanzo 6:5 inasema, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya na tu siku zote.
Asante. Lugha hiyo nyingine, ningependa mtu atusomee lugha ile nyingine ambayo tunasikiza wote. Asante.
Ak kiker Jehova kole oo mising tengektab chi en ng'wony, ak kole kabwatutik tugul chebo muguleldanyun ko tengekto kityo betut age tugul.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani. Yaani baada ya kumuumba binadamu akasema this one is perfect. Ikafika mahali akalipoangalia akaona kwamba binadamu maasi yamezidi, anachowaza ni mabaya tu. Mstari wa 8 inanivunja moyo. Mstari wa 8, soma kwa Kikale alafu kwa sababu ya masaa tunapigwa na shida. Kale hivi. Mstari wa 8.
Hapo
Mstari wa ngapi? Mstari wa 6.
Ako kichamak ng'o en taitab Jehova. Kichamak ng'o en taitab Jehova.
Mstari wa 6. 6:6.
Kiibwat Jehova kole kimakotakomie koyai chi en ng'wony, ak kikas ng'wonindo en muguleldonyin.
Bwana akaweza kugairi sana kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyoni. Yaani baada ya Mwenyezi Mungu kukuumba, ifike mahali unaanza kumhuzunisha. Wazazi wengi wanaweza kutoa mfano hapa. Mtoto umemlea vizuri, wakati amekuwa mzuri umemuelimisha mpaka amesoma amemaliza, alafu inafika mahali anakutupa mateke. Niliweza kushuhudia mama mmoja akipigwa kofi na mtoto wake second born. Anagonga mama aliyemzaa kofi. Wacha nirudie. Mtoto aliyezaliwa na mama anachukua mkono ambaye Mungu alimpa kugonga mama kofi. Wewe mama utasikiaje? Mtoto wako uliyemzaa na unampenda na ulimpenda hata alipokuwa mdogo, unakumbuka kile ulichomfanyia, alafu anakupiga kofi na kukutemea mate. Unasikia utamu ndani ya roho? Unasikia hiyo? Ndio binadamu walipofika wakaanza kumwasi Mwenyezi Mungu, akasema ninagairi. Kuna mzazi mmoja alikuja mpaka kwangu akaniambia, "Pastor, nataka tuombee mtoto afe." Mtoto wake amenisumbua, amenisumbua, nimeuza kila kitu, nimepeleka polisi, amepigwa, bado amenitishia, anasema ya kwamba sasa atakuja kunichoma kwa nyumba. Huyu mtoto utamfanyaje? Tunagairi hata kama ingewezekana afungwe ama kanyagwe. Halo, wazazi ambao wamelaani watoto wao, nataka leo iweze kuwa ni siku yako ya kutubu. Umhurumie huyo mtoto kwa sababu anachokifanya hajui. Ni muovu amemuingilia, amekuwa sugu ili uweze kusumbuka. Hivyo ndivyo tunavyomsumbua Mwenyezi Mungu. Anakuambia fanya hivi, wacha nikusaidie, nikupe shilingi 100 alafu kwa watumishi hapo. Alafu anakuambia nipe shilingi 10 alafu hizo 90 utumie.
Wewe unachukua zote. Sasa amejaribu kutafuta mbinu ya kuweza kukufanya usipende pesa ama usipende mali. He knows how to make you survive in this world ambaye inapenda pesa. Kwa hivyo anasema ukileta hiyo 10, hiyo 10 itakuwa inatakasa zile zingine ambazo uko nazo. Umekataa kutoa. Sasa unataka Mungu afanye namna gani? Anakupa hata mwaka mzima ukue unakunywa hewa mwaka mzima. Akutegee 1 week. Ukuje muelewane naye, mzungumze, mtiane nguvu. Unakataa kukuja makambi. Hata kama unakuja tu labda kuja kusema wageni wamekuja ni kina nani? Na mtoto wako alikuja hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu atatumia mbinu gani? Usiku amekupa 24 hours, 12 hours ya kufanya kazi. Usiku 12 hours ya kulala. Wewe unafanya siku zote. Wiki mzima amekupa siku 7. Anakuambia wewe fanya kazi zako zote siku 6. Siku ya 7 tafadhali kuja tusemezane, tutiane nguvu. Uji na utaki. Sasa Mungu atafanya namna gani? The choice is hapa huku inasema choice it is yours, na wewe useme it is mine. Kwa hivyo si kitu ya kulazimishwa, ni mtu anakuwa na uamuzi wake binafsi. Sasa Mwenyezi Mungu alipoangalia kwamba mambo yameharibika, ameharibika kabisa. Mama, umeambiwa kwamba sasa nikikupata mama nitakuchoma na hiyo nyumba na baba pamoja na watoto wetu wote tutakuchomea ndani. Wewe utafanyaje huyo mtoto? Sasa hapa Mungu kila alichokuwa kusudia akakuta kwamba hao watu wamekuwa wabaya sana, akagaidi. Mtu aliyemuumba kwa mfano wake akagaidi, mbona nitaenda kumtengeneza? Alipoangalia Mungu pale mstari wa 8, sikia jinsi inavyosema. Mstari wa 8 tafadhali mtumishi.
Inasema kuwa katika mstari wa 8, lakini Nuhu akapata nehema machoni pa Bwana.
Lugha ile nyingine yetu, lugha yetu kipaza sauti tafadhali.
Ako kichamak Noah en taitab Jehova.
Lakini Mungu alipoangalia, ijapokuwa ameharibika, alipoangalia angalia akaona kuna mtu wake. Halo, alipoangalia angalia katika kanisa hili, makanisa haya yako kwenye makambi, akaona kuna watoto wake hapa. Akasema ukweli, hata kama nimekasirika namna gani, lakini kuna wengine nitaokoa. Kuna mmoja hapa ambaye amesimama imara ambaye anaitwa Nuhu. Nitaangamiza hao wote tugul, tugul. Lakini alipoangalia akaona kuna mtu ndani ya roho. By the way, Mungu anaangalia roho, haangalii jinsi umekaa, haangalii jinsi ulivyo tajiri, jinsi ambavyo umevaa, jinsi umesoma. Yeye anaangalia roho ambayo imenyenyekea. Oh. Alipoangalia katika kanisa la Kaplelwo, camp meeting ya Kaplelwo, akasema kuna mtu wangu mahali, haki kabla sijaangamiza hii dunia, wacha nimtengee makambi ya 2026 tarehe 12 leo anapozungumza, nione kama anaweza kusikia sauti yangu. The choice is nini? Kinavyo Biblia inasema namna gani? Sikia, ujue kweli na afadhali tuanze kulia. Inasema hivi katika kitabu cha Mathayo. Fungua kitabu cha Mathayo pole pole. Ukiuke tu, ukiuke Mathayo 24. Utampa aongee, tumie hiyo lugha nyingine. Umepata Charles? Aya 37. Sikia watu wa Mungu, sikia vizuri. 24:37.
Kou ole kiteptoi betusiechu kibo Noah, eku noton nyonunetab Weritab Chi.
Kwa maana kama vile ilivyokuwa wakati ule wa Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. 38.
Amun u en betusiechoton ye kitom kobit maranet, kiamisie ak kiyeise, kitunisie ak kikoito kitun.
Kwa kuwa kama vile siku zile zile zilizokuwa kabla ya gharika, Watu walivyokuwa wakila, wakinywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina. Mstari wa 39.
Ak kimanai ichek akoi koit maranet, ak kokes ichek tugul. Leku kou noto nyonunetab Weritab Chi.
Hawakuweza kutambua hata gharika ikaja ikawachukua wote tugul bila kutambua. Ati ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Mungu alipomwona Nuhu anafaa kuweza kuonya wengine, akamtayarisha, akamwambia tafadhali tengeneza safina, alafu waambie watu waweze kuingia ndani. Nuhu akapewa nafasi ya 120 years kusihisihi watu waingie. Tafadhali, Bwana amesema dunia hii itaangamizwa kwa maji. Watu wakasema huyu Nuhu ajui bado sisi tuko. Walikaakaa hivyo, wakakaakaa hivyo mpaka Mwenyezi Mungu akafika mahali akasema, inaonekana hawa binadamu hawasikii, hebu nijaribu wanyama. Watu walipokataa kabisa, akasema tujaribu wanyama, hebu ita wanyama. Wanyama wakaanza kuja tu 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 tu, wawili wawili, wengine saba saba, wakiingia kwa safina, kwa sababu wamesikia sauti ya Muumbaji. Binadamu wana masikio ya utu, wana uwezo wa kuwa kama Mwenyezi Mungu, lakini hawasikii sauti yake Mwenyezi Mungu. Akasema wanyama waingie. Waliingia ama hawakuingia wanyama? Waliingia ama hawakuingia? Binadamu walibaki wapi? Binadamu walibaki wapi? Ndio Biblia hapa inasema jinsi ilivyokuwa wakati ule ndivyo itakavyokuwa wakati huu. Lakini ole wangu ikiwa Mwenyezi Mungu amekuweka hai na amekuwezesha usikie sauti hii, haki ukipotea, hey, maji haya ni kujaa yanajaa ama ni kukwisha yanaisha? Ni kuisha yanaisha ama ni kujaa yanajaa? Wewe ndio utajibu. Mwenyezi Mungu ameacha mlango wazi. Mlango uka wazi. Hata unajua wimbo tu. Huyu baba huwa tunaimba kila wakati. Haya, Mungu apewe sifa. Mlango uko wazi, unakusubiri wewe uamue kuingia ama usiingie. Niwaambie sasa, sijui wacha nitoe kwanza. Niwaambie ukweli. Ukweli. Yesu atarudi bila watu kuwa wamejitayarisha. Watu watadhania kwamba mambo ni kawaida. Hamkusoma hilo fungu vizuri. Hawakutambua hata wakati ule mvua ilipoanza kunyesha ndio wakagundua na kumbe ni ukweli. Wakaanza kukimbia mbio, kukimbia kwa safina waone kama wanaweza kuingia. Walipofika pale wakakuta mlango ndi. Huenda baada ya corona Mungu aliamua kufungua tu mlango kidogo aone kama kuna mtu ataweza kujiingisha ndani. Na sijui utaenda muda gani. By the way, si ajabu ukute makambi haya ndio ya mwisho. Msiende kusema Pastor Mbera amesema kwamba makambi ni ya mwisho, lakini kuna uwezekano. Kuna uwezekano hii ni sauti ya mwisho Mwenyezi Mungu anakupa ya kukusihisihi. Anakupapasa papasa kupitia kwa staili zozote zile. Kuna wakati mwingine labda unaenda too much, anaamua kuletea ugonjwa kugonge kidogo, kama unaweza you can come to your senses. Akiona kabisa anakugonga kabisa kupitia kwa njia zozote zile ili aweze kukuokoa. Hata hiyo sauti si unasikia Mwenyezi Mungu ni mwema. Haleluya. Na utashangaa kuna wengine hawakuja hapa leo. Wamekaa tu wanaongoja siku ya Sabato ndio wakuja hapa. Hii sauti itapita hivyo iende. Mwenyezi Mungu hakuna siri anaweza kukusaidia. Wewe ni kuja tu na kunyenyekea mikononi mwake Yesu. Amina. Ukweli mimi kabla sijakuja kwenye makambi haya nilienda kumwambia Mwenyezi Mungu, Mtu yeyote ambao ulijua kwamba atakuwepo katika makambi haya asikose. Kama ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu muwezeshe aweze kupona akuje. Kama labda ana shughuli zimemfinya, haribu hiyo shughuli apate nafasi ya kuja. Sasa sijui wewe ulikuja namna gani. Alafu kuna mwingine labda alilazimishwa akuje. Shukuru Mungu. Shukuru Mwenyezi Mungu. Kongoi missing Jehova kwa kunitumia kama chombo katika makambi haya. Mwenye masikio haambiwi sikia, mwenye macho haambiwi tazama. Uamuzi ni wako. Jana pastor aliweza kuja hapa akatangaza habari njema, akasema siku ya Alhamisi ambayo ni kesho, kutakuwa na sherehe kubwa ya ubatizo. Na sasa ubatizo huo umeandaliwa kesho, na katika umati huu kuna watu labda hawajaibatizwa ama ulibatizwa ukarudi nyuma. Ubatizo huu ukipita bila kubatizwa, si hata wewe unaona the choice is. Juzi tuliweza kubatiza watu 28 katika kampu ya wasiojiweza APF, tulikuwa pale Kisii. Vilema kila tofauti tofauti. Kuna nyingine ambayo basi nashukuru sana ulionyesha. Mtu hana miguu lakini ana survive. Wewe uko na kila kitu lakini huoni Mungu ni kupenda anakupenda. Kuna mmoja ambaye tulikuwa tunabeba kwa gunia. Tunamtoa domu, tunampeleka mpaka mahali anaenda kusikia sauti. Na ukimwangalia anafurahi, anasema hata kama sina mikono, hata kama sina miguu, lakini roho yangu bado iko hai. Nitamuona Yesu atakaporudi. Hana mikono, hana miguu. Na hawezi keti, amewekwa tu kama kisi. Na wewe uko na kila kitu, unaambiwa, unajaribu haki Yesu, pole Yesu. Ukakuja kutukomboa badala ya kutuambia uongoe Mwenyezi Jehova. Tukakuangika kwa msalaba, tukakutemea mate, tukachukua mkuki. Hata saa hii watu wengine watatoka hapa waendelee kutenda dhambi. Wale ambao walikuwa jana hapa, wewe ni yule jamaa. Mungu turehemu na usikie kilio chetu siku ya leo. Amina. Taimba wimbo. Taimba wimbo huu. Uimbe tu mpaka mwisho. Wimbo huu utakapofika tu mwisho, kama hujaibatizwa na kama unasikia roho yako inakwambia afadhali nikimbie kwake Yesu, usisite na usiangalie huyu na usijiangalie, kimbia, kimbia. Mimi nimemaliza. Tutaimba wimbo huu. Leo hatukuimba namba 3 kwa sababu nataka tuimbe wote. Asante Mungu kwa sababu umetutumia watoto, umetumia wanakwaya, umetumia nyimbo, umetumia hata sisi kutupa nafasi. Asante Mungu kwa sababu ya wito huu. Tunapokuwa tukiimba wimbo huu, Mungu utatoa hata wasiwasi ambao tuko nao ndani ya mioyo yetu, na utatuwezeshea Mungu, tutapata nguvu mpya. Amina. Mungu atende jambo. Tutasimama wote, simame. Huu wimbo umechaguliwa kwa sababu una wito wa kipekee. Tumeingia katika ulimwengu wenye shida, wasiwasi mwingi, sononeko zimetusumbua, lakini wimbo huu unatuambia kwamba Mwenyezi Mungu bado yupo. Uamue kuwatii ama usitii, uamuzi ni wako.
Yon kitesetai ketieni kokisom kele ichek chomchekab batisanet nebo karon, kakisome kobwan tai sikenyoru sait inegei. Ibitu kele agenge en borto ni. Tunaomba kwamba tuweze kuja mbele ili tupate kuweza kuomba.
Utasikia tu ukisukuma wewe kuja, na usiangalie macho ya binadamu. Macho ya binadamu tunaacha hapa.
Kimnatei chi.
Macho ya binadamu tunaacha hapa. Lakini macho ya Yesu yanakuambia ndani ya roho.
Kimnatei konyekab biik, lakini mi mugulelwekchok.
Haya, anza wimbo.
Tuongoze tukifagia mitambo.
128.
Namwandama Bwana,
Mnataka Bwana? Kuja. Kuja, huo wimbo kama hujabatizwa. Kwa nini? Amina. Imani nimemaliza. Kama ulikuwa unataka ubatizwe, utakuja hapa mbele ninapokuwa nikiomba nao. Kuja tu hapa mbele. Hata kama ni mmoja, mimi nimetosheka. Mbingu inasema kwamba hata mmoja tu akiamua, mbingu yote inaanza shughuli, inaanza kusherehekea huyu. Mnasemaje? Kila mtu aangalie chini. Kama ulikuwa unatakiwa kuwa kwa kikundi hiki, kuja tu pole pole na usiangalie. Kila mtu aangalie tu chini. Wewe tu chukua uamuzi ukuje. Kulikuwa na sababu mbona huo wimbo ukakataa kuimba kwa instruments. Maneno haya yalikuwa yanatakiwa ingie ndani ya roho. Nakupa dakika moja, kila mtu ajiombee ndani ya moyo. Teremke hapa dakika moja tunapoingia kwa maombi. Kongoi mising Jehova. Mimi ni chombo ambacho hakistahili, lakini umezungumza kupitia kwangu na sauti hiyo imefika katika kila mmoja ambaye Baba yetu amesikia sauti hiyo. Ikiwa kuna yeyote ambaye hajaamua, ee Mwenyezi Mungu, rehema zako zimfuate. Kimbishe Baba wetu kabla ya siku ya mwisho kufika. Tujiandae kwa sababu ya kurudi kwako mara ya pili. Dalili zote zadhihirisha kwamba Mwenyezi Mungu tunaishi wakati wa neema. Mpiganie mpendwa huyu aweze kuwa na uamuzi wa kipekee. Sherehe kubwa ambayo iko mbele yetu kesho, Mungu, ya ubatizo, asikose pale. Wapendwa hawa ambao wamejitokeza kuja hapa mbele, uliwajua hata kabla hawajazaliwa. Ee Mungu, wamejitokeza hapa kimasomaso, Baba wetu uweze kuona. Tenda jambo kwa wapendwa hawa, waweze kuwa na raha ambayo ulikuwa umekusudia kwa watu wako. Asante kwa sababu umejitoa wakati unaofaa kabla ya mlango wa neema hujafungwa.
Ee Mungu, tudumishe chini ya mikono yako. Roho wako Mtakatifu aendelea kutunong'onezea ndani ya mioyo, tusije tukaaibika siku ile itakapofika ya kurudi kwako mara ya pili. Ee Mungu, asante kongoi mising Jehova. Asante kwa sababu ya watoto wachanga ambao tumekuwa nao hapa. Asante kwa vijana ambao wako hapa. Asante kwa wamama hawa. Asante kwa sababu ya wazee pia. Tuunganishe sisi wote Mungu, tuone uso wako. Utusamehe ikiwa kuna mahali labda tumeenda kinyume na mapenzi yako Mungu. Tenda makubwa yako, tumeomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Amen.
Bwana apewe sifa.